Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mkutano wa wakuu wa nchi za muungano wa Jumuiya ya Madola mjini Kigali unaendelea huku masuala mbalimbali yakijadiliwa. Baadaye tunaangazia umuhimu wa programu katika biashara yako pamoja na faida zake. Kisha shirikisho la soka duniani FIFA laidhinisha vikosi vya wachezaji 26 kwa kila timu katika michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Naam, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Viongozi wa Jumuiya ya Madola wanakutana mjini Kigali kujadili ushirikiano katika masuala tofauti ikiwemo biashara, mabadiliko ya tabia nchi, afya pamoja na ukosoaji mkubwa wa ukiukaji wa haki za binadamu ulioshuhudiwa baada ya Uingereza kuweka sera ya kuwaondoa wahamiaji wanaotafuta hifadhi nchini humo hadi taifa la Rwanda. Jumuiya ya Madola ina mataifa 54 yaliyo na malengo ya pamoja kama vile kuimarisha demokrasia, amani na ustawi. Sherehe ya kufunguliwa rasmi kwa kongamano hilo iliweza kuhudhuriwa na viongozi 29 wa mataifa wanachama. Afrika Kusini, India, Pakistan, Australia na New Zealand ziliweza kutuma wajumbe kuwakilisha, ikiwemo mawaziri au wanadiplomasia. Mikutano hii haikuangazia tu masuala ya tabia nchi, biashara na mengine, ila pia ilitilia maanani suala muhimu la afya ya akili, jambo ambalo linaendelea kuwa sugu barani Afrika. Tazama.
Mke wa rais wa Rwanda amesema hakuna jumuiya ya madola bila afya ya akili katika hafla iliyofanyika chini ya mada kufikiria upya kwa afya ya akili. Wito wa Jumuiya ya Madola ya kusaidia kutunza na kubadilisha kwenye vikao mbalimbali vinavyoendelea nchini Rwanda. Alisema hayo baada ya kueleza kuwa matatizo ya afya ya akili husambaratisha jamii kwa kuharibu ustawi wa familia na kurudisha nyuma hatua zilizopigwa, ikiwa ni pamoja na suala la uchumi kwa taifa. Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani WHO, sonona ni mojawapo ya matatizo yanayosababisha ulemavu na pia inasemekana kuwa inasababisha vifo vya vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 29. Leo asubuhi, ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza chanjo ya mRNA kwa ushirikiano na kampuni ya Ujerumani ya BioNTech kilizinduliwa. Miongoni mwa chanjo hizi ni Pfizer BioNTech ya COVID-19 na chanjo cha BioNTech cha malaria na kifua kikuu barani Afrika.
Jadiliwa ni namna gani ambavyo nchi hizi zinaendelea kukabiliana na kutokomeza janga hili la COVID-19, lakini tumeshuhudia kubwa kuliko yote ni kuzungumza kuhusu afya ya akili ambayo imekuwa ni changamoto ulimwenguni kote. Jumuiya ya Madola nao pia imekuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba watu wanajadili changamoto hiyo waweze kuiondoa namna gani, na hapo tunashuhudia mkutano mkubwa kabisa ambao wenyewe uliongozwa na mke wa rais wa Rwanda, Mama Jeannette Kagame.
CHOGM nafikiri ni muhimu sana ya Jumuiya ya Madola kwa sababu tunapata kukutana na wenzetu kutoka nchi mbalimbali, kutoka Fiji, kutoka UK, kutoka nchi za Barbados na nchi zingine nyingi sana. Kwa hivyo tunaweza kukutana, tukakaa pamoja, kujadiliana kwa mambo mengi, mambo ya ukuzaji wa biashara, mambo ya changamoto ambazo ziko katika biashara na kutafuta suluhisho pamoja.
Naam, kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Shirikisho la soka duniani FIFA limeidhinisha vikosi vya wachezaji 26 kwa kila timu katika michuano ya kombe la dunia mwaka huu nchini Qatar. Hatua hiyo ni upanuzi wa vikosi vya wachezaji 23 vilivyokuwa hapo awali kabla ya janga la corona. FIFA imesema hadi wachezaji 15 wa akiba wanaweza kushiriki mechi na kwamba hakuna mchezaji atakayekosa nafasi ya kuweza kushiriki. Kampuni kubwa ya filamu ya Netflix imeweza kutangaza awamu nyingine ya mchujo wa watu kazini huku ikikabiliana na kupungua kwa ukuaji na kuongezeka kwa ushindani katika soko hilo. Kampuni hiyo imeweza kupunguza wafanyikazi 300, hii ikiwa ni 4% ya wafanyikazi wake, wengi wakiwa nchini Marekani. Hii ni baada ya kuwafuta kazi wafanyikazi wengine 150 mnamo Mei mwaka huu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Je, programu zina umuhimu gani katika biashara yako?
Karibu tena. Je, unazifahamu programu hizi tumishi? Na iwapo una simu janja basi huenda ushakumbana na programu hizi katika simu yako. Inaonekana siku hizi kuna programu za kila kitu. Kuna takriban programu milioni 5 ambazo zinapatikana katika hifadhi ya Apple na Google Play, lakini programu hizi zinaleta kipato haswa katika mtazamo wa kibiashara. Sasa kulingana na mwekezaji Alex Woodbury, mtu wa wastani ana takriban programu 40 katika simu yake janja, akitumia programu 20 pekee katika matukio ya mara kwa mara. Kwa mujibu wa kampuni ya programu za rununu ya Gartner, chini ya 1% ya programu hizo tayari zimeweza kunakiliwa kupokea mafanikio makubwa ya kifedha. Lakini hatua ya kuunda programu kama hizi sio rahisi vile. Muda mwingi unaweza kutumika katika ubunifu wa muundo wa programu hiyo. Unachohitajika hasa kufanya ni kufikiria jinsi ya kuweza kudumisha matumizi ya programu hiyo ambapo itahitaji mabadiliko ya mara kwa mara, na pia hatua ya kuweza kuidhinishwa na majukwaa ya programu ya simu kama vile iOS na Android, pia kuweza kukabiliana na masuala ya faragha miongoni mwa mambo mengine. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora ikiwa biashara zinahitaji programu ili kufaulu, na walikuwa na maoni mseto.
App inakusaidia kuwafikia wateja wengi zaidi, lakini pia wateja wanapata taarifa rasmi na taarifa sahihi kuhusu bidhaa zako, lakini namna pia ya wao kuweza kuipata huduma yako kwa wakati mwafaka. Ina maana unaweza kutumia app kuweza kubrand biashara yako, lakini pia kuweza kuwafikia wateja wengi zaidi kwa wakati mmoja, nje ya wale ambao wanakuzunguka katika eneo ambalo unaishi.
Biashara yangu inahitaji apps kwa sababu inanisaidia kuweza kuweka taarifa mpya mara kwa mara. Pili, inanisaidia kuweza kupata marejesho wa haraka kutoka kwa wateja wakiwa na maswali na mimi kuweza kuwajibu.
Na awali nimezungumza na Grayson Julius kutoka nchini Tanzania ambaye ni mwanzilishi mwenza katika kampuni ya IPF Softwares, na nilitaka kufahamu ikiwa biashara zote zinahitaji programu maalum ya simu. Tumsikilize.
Sidhani kama ni kila application, kila biashara inahitaji application ya simu. Kuna nyingine ambazo zina service yake inaweza ikaishia tu kwenye website au digital front office au kitu kinachofanania, lakini cha maana zaidi cha kuwaza ni kwamba hiyo kitu ambacho kinatengenezwa, hiyo biashara, pain yake na solution yake inayotaka kuitoa, je, inahitajika kwenye application ya simu?
Sasa wale wajasiriamali wanapaswa kufanya nini ili kuweza kuanzisha ama kukuza programu za simu zinazotimiza mahitaji ya wateja na biashara zao pia vile vile?
Ndio. Application unayoitengeneza unatengeneza kwa ajili ya nani? Una solve pain gani? Ile pain ambayo unaweza ukisha identify inakuwa ni rahisi kutengeneza application yako. Kwa hiyo cha kwanza ni kujua kitu kinaitwa value proposition ya ambayo unataka kuitoa kwa wale watu wako. Ukishaweza kufahamu hilo tatizo ni lipi, changamoto zipo unapitia na solution yako ni ipi, hapo ndipo unaweza kuanza kutengeneza.
Grayson, tukirudi kwa wanabiashara, waweze kufanya kitu gani angalau kuona kwamba programu hizi zinawaletea kipato cha kutosha katika biashara zao?
Kuna njia mojawapo ambayo ni rahisi sana na ni nyepesi, ni matangazo. Unaweza kukuta akatengeneza application yake akaweka matangazo yake pale, lakini kuna njia nyingine ambayo ni ya subscription, yani watu kulipia kutokana na matumizi. Analipia kwa mwezi, kwa miezi 6, kwa miezi 9. Hiyo pia ni njia rahisi ya kuweza kupata kipato.
Programu hizi zimeweza kubadilisha vipi mtindo wa kufanya biashara?
Kuna solution au mifumo ambayo imetengenezwa imebadilisha na kutransform na kuua baadhi ya biashara nyingine kabisa ambazo zinafanyika kinamna ambayo sio kidigitali. Kwa mfano tukichukulia biashara ya taxi, ya madereva wa taxi, ya bodaboda, tukiangalia application kama Bolt na Uber na nyingine ambazo zimekuja nyingi, imeweza kubadilisha mfumo na kuwapa watu njia nyingine kabisa ya kupata kipato. Lakini kwetu sisi huku Tanzania, maduka yamekuwa ni mengi siku hizi ya mtandaoni, na ukiangalia application kama Instagram imefanya watu hata hawamiliki maduka tena yale ya frame ambayo tunayafahamu siku zote.
Naam.
Siku hizi mtu anauza bidhaa zake akiwa nyumbani, na imeweza kuongeza kipato na imebadilisha maisha ya watu wengi sana kwa ujumla.
Basi tukiachana na masuala ya programu, tuangalie mengine ya uchaguzi ambapo wananchi nchini Nigeria wanatarajia kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, huku vyama vya kisiasa pia vikitarajiwa kuanza kampeni zao. Lakini kuna kundi kubwa ambalo siku zote hulengwa ili kupata matokeo mema, na ni wanawake wanaofanya biashara zao sokoni kwa sababu ya idadi yao kubwa na uhusiano wao na watu wa mashinani. Skola Kisanga ametuandalia ripoti ifuatayo.
Hili ni soko la chakula la Obalende mjini Lagos. Abiodun ni mfanyabiashara ya nyama hususan kuku, ni mama wa watoto wawili, na kama walivyo wanawake wengi katika nafasi yake, wanahangaika kutunza familia zao. Kwa miaka 14 iliyopita, Abiodun aliajiriwa na vyama mbalimbali vya siasa kuwasaidia katika kampeni zao, lakini hatoi ushirikiano huo tena.
Ní tèmi o, èmi ò lẹ́nibọ̀dì.
Sisi kama wafanyabiashara wa hapa sokoni tumeamua kutompa kura mwanasiasa yoyote wakati huu, kwa sababu wakishinda hawafanyi lolote kutatua kero zetu.
A fẹ́ rice tó ń gbé wá, a fẹ́ gàrí tó ń gbé wá. Tán bá fẹ́ dìbò, tán máa impress everybody. So a nídìí kankan lọ. Even àwa gan nínú ọjà ti pinnu, kò sí anybody tá a fẹ́ dìbò fún mọ́.
Wanatukumbuka tu wakati wanatafuta kura na kujifanya kama wanataka kutusaidia vile.
Because tán bá ti wọlé, kò sí nǹkan kan tó ń ṣe fáwọn ọlọ́jà.
Wafanyabiashara wanawake wameendelea kuwa na jukumu kubwa katika uchaguzi wa Nigeria. Mnamo mwaka 2020, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Nigeria ilikadiria kuwa wanawake walikuwa asilimia 49.95 kati ya watu milioni 206. Lakini kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo, wanawake waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2019 walikuwa wengi kuliko wanaume.
In Nigeria today,
Shehu San alihudumu katika Seneti ya Nigeria mwaka 2015.
what is called
Anaamini wafanyabiashara hawa wanawake mara nyingi wanadhulumiwa katika maandalizi ya uchaguzi.
market women are good mobilizers, and that is why politicians are always attracted to them.
Wanawake wa sokoni ni wahamasishaji wazuri na ndio maana wanasiasa wanavutiwa nao kila mara.
A market woman is exploited by one is their leaders, leaders of the market women, and then secondly is the politicians themselves.
Mwanamke wa sokoni anadhulumiwa na tabaka mbili za watu. Kwanza ni viongozi wao, viongozi wa soko la wanawake, halafu pili, wanasiasa wenyewe.
Na iwapo ulikupita mtandao wa Instagram umeweza kuzindua njia kadhaa za kuthibitisha umri wa watumiaji. Zoezi hilo la majaribio linaendelea nchini Marekani ambapo mtu yeyote atakayebadilisha umri wake kuwa zaidi ya miaka 18 watakuwa na njia tatu za kuweza kuthibitisha hilo. Moja kati ya njia hizo ni kuweka kitambulisho chako na hatua ya kuidhinishwa na wafuasi wenza. Mfanyikazi wa zamani wa kiwanda kimoja huko Italia ambaye aliachishwa kazi wakati wa mlipuko wa virusi vya korona, Khabane Lame, anasemekana kuwa na wafuasi wengi zaidi duniani katika mtandao wa TikTok. Lame ana wafuasi milioni 142.8. Mchekeshaji huyo kutoka Senegal ana miaka 22 pekee. Na hatimaye katika taarifa ambayo huenda ikakutamausha, Amazon imetangaza kwamba kampuni ya programu za kompyuta ya Alexa, teknolojia inayotumia sauti, itakuwa na uwezo wa kuiga sauti ya wanafamilia waliofariki. Aidha, uigaji wa sauti unaweza kufanyika chini ya muda wa dakika moja baada ya sauti ya mtu huyo asilia kurekodiwa. Hii ni mwisho Mitikasi Leo. Naitwa Hamida Abubakar, kwa heri.